Taa hatukuwa na stima, kuna mafuta taa tunaweza soma. Nikakaa chini nikaanza kushindwa naweza pata aje mwangaza. Ndio nikagundua mambo ya nini beta, nikajitengenezea kasola hapo, tunaserve mokoro hapo na keja yangu bado. Wageni wakitembea wanashindwa, nyinyi hakuna stima na nyinyi bado mko na mwangaza. Hivyo nikawachanua. Kaa ni news bado narudia karedio poa kadogo, anapata venye. Yaani nisaidia wasee wengi huko ocha. Kutumia sola. Hata kama hana stima bado anakuwa updated venye country kunaenda juu ako na redio pale. Okay, kwa majina naitwa Elijah Waweru. Nimezaliwa huko Gatundu, sasa nafanya kazi na Weche Sound. Kabla niingie kwa hii ni mambo ya sound. Mimi nikiwa shule nilikuwa nataka kuwa karao. Mara ya kwanza nikajaribu. Asema, wewe umekimbia sana, utatoroka na mali ya serikali. Mara ya pili tena kujaribu, juu akaniangalia meno akasema hazija balance. Mimi nikashindwa kwani anaangalianga nini? Mimi nikaachana na hiyo mambo. Kaona kwa nijiajiri sasa. Hii kari yangu ilitoka kwa mzae. Mzae alikuwa difu hapo ocha. Sasa nilikuwa nataka niwe master hata kumliko. Akitengeneza redio yake hapo, mimi ndiye huyo naenda kuichokora. Jioni ndiye huyo mimi na vita bumper to bumper, lakini nilifurahia. Yule mo ananipiga, yule mo ana skills. Juu nikivuja vuja hiyo redio naona oh, hii waya inaenda hapa. Na hiyo ndio ujanja natumia saa hii. Kumaliza high school, nienda huko Thika Technical, kapelekwa nisomee electrical electronics. Mimi sikuwa nataka mambo na mastima sana. Nilikuwa nataka kudili mambo na kutengeneza kama ni redio, TV. Yaani kuokoa wasee, kitu ikiharibika nawarudia kuliko kuenda kwa duka kununua kitu kingine. Sasa hiyo mbona alipea hapo kafanya utafiti nikaona wasee, yaani wanataka sound sana. Hivyo nika concentrate na sound. Sound malipea kama ni mabooster za gari, maequalizer, sound na vitu kaa hizo. Juu sound inalipa na kila msee anataka sound. Hata kama ni madhe huko, lazima akuwe na karedio inamtoa stress na ngoma. Weche Sound haijaanzia hapo. Nilikuwa nimefungua ka container. Watu wa Loria wanaijua huku Githu. Nilikuwa na challenges, sikuwa na capital, sikuwa na spare. Hata nikiletewa kitu na msee siwezi murudia hapo hapo. Lazima nimuitisha ka deposit kiasi. Stima bado kwa hiyo workshop sikuwa. Nilikuwa naomba msee fulani hapo kinyozi. Kalisi anajijua. Hata yeye alinisaidia bado. Ndio nikikaa kaa akanivutia kanale hapo sasa nikaanza kutumia stima yangu na mlipa kiasi. Okay, kutoka huko Lorie, irodi ikijengwa, kale ka container kangu kakapigwa. Nikashindwa, niende nyumbani ama niaje. Kapata msamaria mwema, kanishika mkono, kaniongezea kenye nilikuwa nacho. Si mimi nikafungua nyumba ya mawe sasa, nikatoka kwa container nikaingia kwa mawe. Na bado naona naenda far. Okay, sasa kuna hii amp niliuda ya jua kali, yenye niliweka equalizer ya gari. Nikasikia ina perform.
These G's is a beanbag. I been going jeans 'cause I'm cool rat. Chanel shoes over.
Msee akikaa kwa workshop, akisikia hiyo ngoma, kaenda niliuza amp mingi. Hapo ndipo niliona hata jina yangu ikajiuza. Nataka kucheka ka kitu standard. Si mambo ya kwenda kwa duka kununua sijui amp. Ukiwa na idea unajua ndio unajengea wasee na unawainstalia. Kama hii ni ya Duthi nilikaa nayo. Juu niliona Duthi inataka ngoma lakini haina space. Kajiuliza nini naweza weka minimize space na msee wa Duthi akuwe comfortable bado akiride bike yake. Ndio nilikaa na hiyo nini ya aka nini ya stima batteries.
Sababu socket, yeah. Kuna uto tu vitu tuko hapo ndani, ndo nang'oanga, mimi najengea IC zangu, naduga mavolume vyenye unaona hapo. Na hapa juu naweka fani, so hiyo kitu haiwezi chemuka redio. Niko na idea mingi juu nataka sasa kuanzia kujenga amp bigi bigi za kuweka kwa mati. Juu kuna hawa wasee unipe challenges wanauliza, "Hey, kisiagi utaweka aje kwa gari?" Although niko na idea, mtakamu kuiona. Juu hata mi bado hii kazi huwa ni mingi nashindwa kufanya nikiwa peke yangu, juu sina msaidizi. Lakini kama naweza shika mkono, kuwa na group ya msee 10, customer akikama hapo anachangamkiwa anaenda. Juu saa kila saa ni complain za customer, hataki kuenda juu anajua job yako. Hakika uko na msaidizi, unaona customer anakuja wengi. Juu ukiwa na kazi safi, customer hawezi enda, atagojea. Lakini unajua bado ninachoka nikiwa peke yangu. Kama naweza pata msee, nishike mkono nifundishe vijana kadhaa, tusaidiane na wao juu siwezi wafundisha then waachanishe. Unaona lazima ni wasupport. Hii job ni poa. Juu nimejenga huko Ocha, bado nimejengea Mukuru. Bado nataka tasaidika ninunue kasaba huku tao bado nijenge. Ndio bado imenifikisha hapo, inalipia huko workshop na mahali naishi. Job poa. So kama naweza pata hapo msanii, nishike mkono nisaidie vijana waache kuteseka huku hivi. Ile vijana huku mtaa wengi naonaga hawana kosi. Ndio inafanya sikia ameivia msee. Kazi ingine naona wakifanya hapa hata hawezi taka kufanya kazi kaa hizo. Once umependa job yako, kuna mtu anaweza kulazimisha. Hata mimi naamkaga saa 10 nauliza masaa itafika saa ngapi, hata kama ni 5. Ukitaka kufaulu lazima upende unachofanya. Na unaweza enda far. Unajua Mungu atakubariki. Ukiwa hapo unataka kufungiwa gari hewa, just call me. Ukiwa hapo, ukiwa kama ni kijani bado naweza kudia amp na jua kali, kama ni motorbike bado tunawatengenezea amp poa. My name is Elijah Waweru, A.K.A Weche Sound. Thank you for watching African Silences Heard.